Mpenzi mtazamaji wa ZTV, karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa kabisa, na hapa tunakwenda kuangazia taarifa ambayo tunayo hii leo ni kuhusu mzozo wa Ukraine ambao kwa hivi sasa unazidi kushika kasi kwelikweli. Na hapa taarifa ambayo tunaiangazia kwa kina kabisa na kuweza kuichambua ni taarifa ya Rais wa Marekani Joe Biden ambaye anamaliza muhula wake hivi karibuni kuiruhusu nchi ya Ukraine kushambulia Urusi kwa kutumia makombora. Sasa katika taarifa ambayo iliweza kutoka ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden ametoa ruhusa kwa Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani kushambulia Urusi. Afisa mmoja wa Marekani ameweza kuthibitisha kuhusu ruhusa hiyo ambayo ni mabadiliko makubwa ya sera ya Marekani juu ya vita hivyo. Na vilevile katika miezi kadhaa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akitaka vikwazo zaidi vya makombora hayo yanayojulikana kama ATACMS viondolewe ili kuruhusu Kiev kufanya mashambulizi nje ya mipaka yake. Na hatua hii imekuja kufuatia mashambulizi ambayo Urusi amekuwa akiyafanya katika nchi ya Ukraine, na ambapo Urusi kwa hivi sasa anapewa nguvu kubwa sana na Korea Kaskazini kwa sababu kuna idadi ya wanajeshi zaidi ya 10,000 ambao walisafiri kutoka Korea Kaskazini hadi nchini Urusi kwa ajili ya kuweza kuisapoti Urusi kwenye vita hivyo vya kupambana na Ukraine, ambapo Urusi naamini kwamba nchi za magharibi zimeweza kutia mkono mkubwa sana, zimeweza kuwekeza nguvu kwa ajili ya kuweza kupambana na Urusi. Lakini rais wa Urusi Vladimir Putin siku za nyuma kidogo aliweza kuonya mataifa magharibi dhidi ya hatua hiyo, akisema itamaanisha kuwa muungano wa kijeshi wa NATO unashiriki moja kwa moja katika vita vya Ukraine. Lakini vile vile Putin bado hajatoa maoni yake kuhusu ripoti za Jumapili, lakini wanasiasa wengine wakuu wa Kremlin wameelezea hatua hiyo kama kuchochea vita. Lakini vile vile uamuzi wa Washington juu ya makombora ya ATACMS unahusiana tu na kushambulia mkoa wa Kursk ambapo Kiev ilifanya uvamizi wa kushtukiza mwezi Agasti. Utawala wa Biden unaiambia Ukraine kwamba unaunga mkono juhudi zake za kuishikilia sehemu ndogo ya eneo la Urusi ambayo inaikalia hivi sasa kama mtaji wa mazungumzo yoyote yanayoweza kutokea katika siku zijazo. Kupitia suala hili linazidi kuleta vuguvugu vya kutosha kabisa. Ni kama Rais Joe Biden anaamua kuiadhibu Urusi kwa sababu anaondoka madarakani na kumwachia mzigo Donald Trump ambaye ni rais mteule wa sasa wa Marekani ambaye ataanza majukumu yake mwezi Januari mwakani 2025. Na katika taarifa hii ya Rais Biden kuiruhusu Ukraine kuweza kutumia makombora ya masafa marefu ili kushambulia Urusi ni hatua za kujilinda zaidi ambazo Urusi pia inaweza ikachukua kufuatia kuona taarifa hii ambayo imeweza kusambaa sana. Lakini kufuatia taarifa hii, Ukraine imekuwa ikitaabika sana kutokana na makombora ambayo imekuwa ikishambuliwa kutoka moja kwa moja Urusi, ambapo Urusi iliweza kufanya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani na kurusha makombora dhidi ya Ukraine ikilenga miundombinu ya nishati na kuua raia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa Urusi imerusha jumla makombora 120 na ndege zisizo na rubani 90 katika shambulio kubwa kote Ukraine, huku aina mbalimbali za ndege zisizo na rubani zilitumiwa zikiwemo Shahed ambazo zimetengenezwa na Iran pamoja na makombora ya balistiki ya kurushwa na ndege. Mashambulizi ya Urusi yameathiri miundombinu ya nishati ya Ukraine tangu uvamizi wa pande zote mnamo Februari 2022 na kusababisha kuzima kwa umeme mara kwa mara na kukatika kwa umeme kote nchini Ukraine. Moja ya uharibifu mkubwa wa mfumo wa nishati wa Ukraine ni pamoja na vituo vya umeme vya DTEK, huku Maxim Timchenko ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa DTEK na mtoaji mkubwa wa nishati ya kibinafsi ya Ukraine amesema mashambulizi hayo yanaangazia tena hitaji la Ukraine la mfumo wa ziada wa ulinzi wa anga ili kukabiliana na mashambulizi. Mashambulizi ambayo Urusi inaendelea kufanya sasa hivi ni kuweza kuharibu miundombinu ya nchini Ukraine ili kuweza kupoteza kabisa mawasiliano na ulinzi wa anga, kwa sababu Ukraine endapo itaanza kufanya mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ya balistiki, Urusi inaweza ikajibu kwa ukubwa wa aina yake, kwa sababu Urusi yupo katikati kuweza kuangalia kwamba NATO ataingilia mzozo huu au NATO atafanya nini, kwa sababu Ukraine pia naye anazidi kuamua kutaka kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi, na Urusi naye hatokubali kwamba Rais Vladimir Putin akubali tu kizembe kwamba aweze kushambuliwa. Sina shaka ataweza kufanya mashambulizi na yeye pia ya anga kutumia ndege zisizo na rubani. Kwa hiyo kwa hivi sasa anachokifanya ni kuweza kuharibu miundombinu ya nishati ile yote katika nchi ya Ukraine ili kuweza kuharibu kabisa mifumo ya anga ya ulinzi, ambapo endapo atakuja kupiga makombora ballistic basi yatakuja kufika moja kwa moja katika ardhi ya Ukraine na kuweza kusambaratisha majeshi, kusambaratisha mifumo ya ulinzi, kusambaratisha kila kitu ambacho kinaweza kapelekea Ukraine kuweza kushindwa vita. Rais wa Marekani wa sasa hivi ambaye anamaliza muhula wake Joe Biden bwana aliahidi kwamba ataisapoti Ukraine vilivyo kwa kuipa silaha za kutosha kwa kipindi hiki, na kuna taarifa ambazo zilikuwa zimeweza kusambaa baada ya uchaguzi wa Marekani kuweza kukamilika kwa Rais Donald Trump kuweza kushinda urais, kwamba Biden ana mpango wa kupeleka silaha nyingi nzito nchini Ukraine kuweza kutoa sapoti ya aina yake kabla hajaweza kutoka madarakani. Hatua hiyo imekuja kufuatia ile kauli ya Donald Trump kusema kwamba Ukraine hatopata msaada wowote wa silaha kwa sababu anatamani kumaliza vita hivi, kwa sababu ya ukaribu mkubwa wa rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Marekani mteule wa sasa hivi ambaye ni Donald Trump. Wana ukaribu mkubwa kiasi cha kwamba inaweza kuwa ikapunguza misaada nchini Ukraine ya kuweza kupambana na vita. Ukraine anamtegemea sana Marekani kwa kiasi kikubwa, jumuiya ya NATO kwa ujumla na nchi za magharibi kuweza kupata misaada ya silaha, huko Marekani akiwa ni kiongozi. Sasa hofu kubwa ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kipindi kile ni kwamba aliweza kuwa na wasiwasi juu ya ujio wa Donald Trump unaweza ukapunguza misaada. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi ni kumbembeleza Joe Biden aweze kumsaidia silaha za kutosha aweze kuziwekeza kwa ajili ya kuweza kuendeleza vita hivi. Hatamu ya Ukraine ni kuto kushindwa kwenye vita, lakini vile vile hatamu ya Urusi ni kutoshindwa kwenye vita. Kila mmoja anatamani aweze kushinda vita hivi ambavyo vinazidi kuendelea sana na mgogoro unazidi kuwa mkubwa siku hadi siku, kitu ambacho kitakuja kuleta mpasuko mkubwa sana endapo rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump hatakuja kuelewa Ukraine ikiwa wataendelea kufanya mashambulizi, ikiwa wamepokea shehena kubwa ya silaha kutoka kwa rais anayemaliza muda wake ambaye ni Joe Biden, kitu ambacho Urusi pia haitokubali hatua hii iweze kufikiwa, kwani yeye mwenyewe anatamani kuweza kushinda vita hivi na atamani kabisa damu kuweza kumwagika kila siku hadi siku. Sasa mambo yanazidi kuwa mambo kila siku, kwa sababu hatua hii ya Rais Joe Biden kumruhusu Ukraine kuweza kumshambulia Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu ni hatua mbaya sana ambayo inaweza kupelekea uchochezi mkubwa wa vita hivi, huku wengine wakiwa na wasiwasi kwamba huenda labda ikatokea vita ya tatu ya dunia, japokuwa matarajio ya watu wengi ni kuweza kumaliza mzozo huu na ule wa Mashariki ya Kati ambao pia unazidi kuchukua taswira kubwa siku hadi siku. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa hizi siku chache za rais ambaye Joe Biden anakaribia kumaliza muda wake, basi ni kusii uendelee kuungana nasi kila siku ili uweze kupata taarifa muhimu kabisa. Ni kuombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zote muhimu kila siku ambazo zitakuwa zinakufikia kwa haraka, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.